Defend counties and their governments, to oversight county governors na kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo zimepelekwa kule mashinani zimetumika vilivyo. Leo tumekuwa, nimekuambia leo tumekuwa na mkutano na gavana wa kaunti ya Kitui kuanzia saa 5 hivi mpaka saa 12. Tukiangalia report ya Auditor General ya financial year 2023-2024. Na yeye gavana mwenyewe amesema yeye kabisa, yeye mwenyewe alihusika kutengeneza katiba, maneno ya devolution, na yeye mwenyewe amesema ukweli uliopo ni kwamba ile kazi ambayo sisi tunafanya kama Senate ndio ile kazi ambayo katiba imetupatia. Sasa hayo mengine ya mzee Raila mimi sasa sitaki kuingilia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Senate iko na jukumu ya kikatiba kuwaita magovernors kuuliza maswali kuhusu utumizi wa pesa. Ya pili, under Article 125, the Parliament of Kenya, members of Parliament, the Senate and the National Assembly wanao jukumu ya kumuita yeyote yule, to summon any person to give evidence or information on any matter under investigation.
Ila Wakati unazungumzia hilo, Raila na baadhi ya viongozi, kuna wale wanasema amepotoshwa kisiasa. Kuna kamati ambazo zimetwikwa majukumu ya kupiga msasa maswala ya matumizi na pia investments katika counties. Ila wakati huu unapata karibia kamati zote zinaita wale ambao ni magavana haswa ndani ya Senate kufika mbele yake, energy, education, kila moja unapata inawaita. Huoni kidogo hapa kuna jambo ambalo linastahili kuainishwa?
Unajua Liz, kitambo kidogo kabla tukuja hapa ulikuwa unataka tuzungumze maneno ya katiba na kama imefikia wakati wa kubadilisha
Baadhi ya vipengele.
baadhi ya vipengele ambavyo vimewekwa katika katiba. Lakini unajua sasa kama kuna shida upande wa afya katika county government ya Kitui, wacha nitumie kaunti yangu kama mfano. Kama kuna shida ya upande wa afya katika county government ya Kitui na kuna kamati ya afya ya bunge la Senate, wasipoongea na governor kuhusu maneno ya afya ya Kitui, wataongea na nani?
Kuna MCAs na kuna kamati hizo hizo ndani ya mabunge ya county.
MCAs, Liz, na hapo sasa ndio I think kuna utatanishi kidogo, na sijui kama utatanishi ama ni watu wanakataa tu kuelewa. Supreme Court imejieleza wazi roles za county assemblies na roles za Senate in as far as oversight is concerned. That the county assemblies zitakuwa zinahusika na ile oversight ya kimsingi, primary oversight, na kwamba the Senate committees and plenary will concern themselves with secondary oversight.
Oversight.
Now, primary oversight ni vitu kama kuajiri mawaziri katika counties. Hiyo haiwezi ikakuja sasa senator sasa waanze
Lakini sio masuala yale makubwa ndani.
lakini sasa maneno ya ujenzi wa mahospitali na madawa kukosekana kwa mahospitali, hiyo ni kazi ambayo Senate.
Wakati ambapo ninamaliza, kauli yako kuhusiana na semi hizi kwa sekunde 30.
Mimi kauli yangu ni moja tu. Kila kiongozi ambaye amechaguliwa katika nchi yetu ya Kenya ashike laini yake na akimbie na laini yake.
Umesema kuna yale ambayo yanakuja hivi karibuni, yakiwemo huenda tukaona mswada wa kubanduliwa kwa baadhi ya viongozi. Tupo makini kuwafuatilia. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi siku hii leo katika UkumbiWaSiasa. Nakamilishia hapo. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Roda Nyamai. Kwa heri kwa sasa.